Nilikuwa nikitumika lakini nilikuwa sina mafunzo ya kutosha.
Ya hujambo ndugu mtazamaji, karibu kwa kufuata kipindi hichi ambacho kimeandaliwa na Magodoro.
Prenez-vous d'abord en charge mbele ya kupana responsabilité kwa serikali.
Jina unaita jina langu Miss Magodoro, mtoto wa Mama Shura aliyokuwa nyuma upande wa pili anaitwa Abubakari. Na siku ya leo niko kwenye Meledeni Club ambako hapa kuna vijana ambao wamefanya mafunzo ya uandishi wa habari kwenye Radio Kivu, na leo tulikuwa hapa pamoja nao tuangalie, je, tarafani Fizi mambo mengi yanajiri kwa kuwa watu wengi wanazoea sana makampuni mengi wala mashirika kutoka Bukavu, Uvira ndio wanakuja kufunza. Kwa leo wamepata tu mafunzo kwa kupitia radio hiyo. Sisi tumepata mafunzo yetu kwa kupitia Sumufu, leo wamepata kwenye radio. Meya wa jiji alikuwa na haya kusema aliyotufungulia mkataba wetu wa habari siku ya leo.
Ba journaliste oye, maradio oye, raia oye, wasikilizaji oye. Ijapokuwa muko mu seremoni ya kuwapatia ma vyeti, lakini nyinyi bakopera wenu ni wasikilizaji wa maredio, ni vile? Kama hakuna wasikilizaji, journalism nayo haitakuwa iko na kazi. Kwa hiyo nao tunawaambia kwamba waone kazi ambayo RCK imefanya, na nasi tusiende sisi wasikilizaji tusiende tunageuza yale ambayo journaliste alisema. Journaliste c'est un éducateur social. Weye journaliste, pasteur, mwalimu, mzazi, sie wote tuko ba éducateur, lakini wewe uko éducateur wa watu wenye hauna hesabu ya wenye wanakusikia. Ndio maana éthique et déontologie uizingatie kabisa. Benzetu wanasema haleluya, amen, haleluya frère, amen. Na nyie éthique muwe nayo saa zote, isiwapotee. Mara mingi tunaonaka journaliste saa mwa madérapage mu niveau social, unashindwa kujua star wa Lomamba wa théâtre na journaliste. Journaliste akwake star parce que journaliste ataingia nafasi zote. Ndio maana mu apparence ya journaliste unapashwa kujihabiller simple mais décemment. Unavaa vitu ambavyo viko simple lakini vizuri, kwa jinsi unaweza kusalimia mama yako mkwe na asisikie aibu. Unaweza salimia viongozi na tusisikie aibu au asikuzuia, sababu kuko mateni ingine yenye unaona na unazuia, watakuzuia kuingia nafasi. Nafasi za heshima hautaingia kwa namna ingine. Kwa hiyo journaliste wote kisi nawaona wenye nishaona mdunia wanakuwa simple, lakini anavaa vizuri. Kenye kinapiga macho ndio kenye watu wanabebaka habari sana na wanakuwa wanakifuata. Wafie watafika. RCK turu ingine usiache tu ku radio. Watu wote hawana maradio. Mimi naweza kutakuwa mtu naye atakaye na ka projet ka kuangalia ba vulnerable kubadote mu maradio. Au maradio zenu zinaenda zinatembea hata mu maaveni watu wanaona wa journalist. Wakati ingine Mungu awabariki subvention ingine, mwende mu maekole. Tuko na vipaji wenyewe vinaonekana. Kuma ekole wende utafuta yako zaidi sana 80% ba fille na 20% ba garçon. Uwapate maekole kusudi tujaze watoto ambao wako nasoma na wapate wasikie hamu ya kuendelea zaidi, muwakamate kuma ekole. Nimesikia jeunesse ya vile ya Baraka mmeongea kwa ajili ya usalama, na ninasikiliza ambayo imesemekana inaenda mroho, nitapeleka kukazi. Lakini kuna kakitu kadogo Wahenga wanasema hakuna mtu anaendelesha watu, lakini watu wanajiendelesha wao wenyewe. Na ndio maana autonomisation na entrepreneuriat de la jeunesse iko clé ya kabambi kwa maendeleo ya nchi yetu na maeneo zetu. Hapa tuko weekend samedi kuya 19h utakia kukuta Meladeni na yala Pentagoni ya fasi zote zinajaa. Angalia wewe wako ndani ni nyinyi, haiko sio wazee na haiko watoto. Sasa ndiyo tuombe kwa serikali ya kwamba tunaweza kutia, tunapaswa kutia, ni kweli. Wakifika tunaweza angalia nini tutafanya hiyo makura ambayo iko nguvu, tungaliki na probleme ya umeme. Lakini kama nyinyi wa vijana munasema kila siku tuko tunakunywa Amstel moya moya tatu tatu par semaine, au hii mwezi tutafanya kampani Amstel moya kwa kutia carburant ku radio yetu RCK, franga ngapi itaingia? Kila jeune aache kunywa Amstel moya, anatoa Amstel kuzenye atakunywa kuinga Fanta jus na kunywaka jus kwa hii inga atatoa jus moya, au kwa hii mwezi jus moya. Mimi nawaza kama carburant miezi 3 inaweza enea. Kwa hiyo prenez-vous d'abord en charge mbele ya kupana responsabilité kwa serikali. Nilisema wa vijana ndio nguzo, nguvu za nchi, za familia, za makanisa, za maendeleo ya vile yetu ya Baraka. Kwa hiyo fanya kampanye, President wa Vajene, fanya kampanye, aseme hivi tunataka rose radio zetu ziko 5, tunatafuta carburant ya 3 mois 3 mois. Jeune na chupa yake moja. Niko naona kama pombe inakuwa kama vile usilimu. Bajene hawapendi kujitafutia kazi. Mara mingi wao hawa, unaona ubovu, uvivu unaonekana sana. Kwa hiyo fanyeni hiyo kampanye, ni conseil, tuone kama itaproduire nini, kama wajene kweli wanapenda radio zote ni za nyewe wajene. Kuko directeur wa radio mzee wa miaka 60. Iko? Sasa ina organisation interne inaweza kuwashinda namna mawazo ya wazee. Kwa niaba ya président de la République, Son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le chef de l'État, mwenye dans la Constitution ya Congo et autres textes zenye zinakubali kuaccompagner la presse, le média, na kukubali kama c'est une force, c'est un pouvoir. Tunasema tunafunga aka ka cérémonie kakupana kakumaliza formation, lakini kwa furaha tunaenda tukisema kwamba Mungu awafungulie milango na muendeleshe vingine, na yote tutaona Kongo yetu idevenir un pays ya droit na ya justice. Que vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu, que vive la presse dans notre pays. Je vous en remercie.
Tuko hapa, tuko na waandishi wa habari ambao wamejifunza kazi ya uandishi na leo wamepewa cheti ikisimamiwa pamoja na Radio Kivu, Radio Star, Ngoma Amani na Radio Moja zilikuwa hapa vichwa vyote, na maredio za serikali zilikuwa hapa zikifanya hizo tamasha. Na leo nitakuwa na story kidogo. Kwanza tumeanza nao akina dada ambao nao wamekuja kwenye mfano utangazaji kama vile si Hamisi Magodoro. Karibu mama.
Asante sana Misi Magodoro.
Yeah, mimi nikuite nani kwanza?
Mimi kwa jina unaweza kuniita Bukuru Tantine.
Mimi jambo.
Jambo Hamisi Magodoro.
Yeah, mimi nikuite nani?
Kwa jina niite tu Lumiere na jina ndo jina langu hilo.
Hii kazi ya utangazaji, kwa nini umeipenda sana kuingia kwenye kazi ya utangazaji?
Kwa kweli kazi ya utangazaji mimi nilitokea kuipenda. Nilianza kutumika mwaka 2021 hapo kwenye Radio Kivu.
Ndio.
Nilikuwa nikitumika lakini nilikuwa sina mafunzo ya kutosha.
Ndio.
Na pamoja na hiyo wakubwa wa Radio ya Kijamii Kivu waliweza kuandaa mafunzo na mimi nikaona inanipendeza zaidi kuweza kushiriki kwenye mafunzo kwa sababu nilikuwa nikitumika sina mafunzo yoyote. Na kutokana na hiyo nilijua vitu vingi ambavyo tu kama mtangazaji anatakiwa kuvifanyia kwenye radio. Nilijua kutumika kwenye mashine, nilijua namna gani naweza nikajiweka sehemu mbili ambazo zinakuwa na mzozo. Nilijua vitu vingi tu zaidi ambavyo tulikwenda kuvifunzwa kwenye mafunzo ambayo tulikuwa tukiifanya.
Asante. Lakini dada, unajua hii kazi ya utangazaji inaomba siri, ukuwe mtu mtulivu, lakini ujue kufanya ujanja kidogo. Wanakwambia unaweza katoa milioni kwa sababu upate habari moja tu. Wewe unaweza kukubali kuvunja ndoa yako kwa sababu upate habari moja?
Ndiyo, Hamisi Magodoro, kama gisi unavyosema kweli, kwa unaona katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunapitia vitu vingi sana.
Ndio.
Na unaangalia, je, niangamize jamaa nzima kwa sababu ya kitu kidogo? Haiwezekani. Niko tayari kufa juu ya nchi yangu. Niko tayari kufa, sio pesa tu.
Ndio.
Hata kifo niko tayari kufa.
Kwa sababu ya utangazaji.
Ya, kwa sababu ya kuokoa nchi yangu, familia yangu, ndugu zangu, ya.
Basi watazamaji wa The JoFa wanaweza kuhitaji wasomee ukurasa tu kidogo tu ya taarifa ya habari ya kama siku ya leo.
Ya, hujambo ndugu mtazamaji, karibu kwa kufuata kipindi hichi ambacho kimeandaliwa na Magodoro. Na sisi kama unatuona hapa ni wanafunzi ambao wamefaulu kwa kupata mafunzo ya utangazaji. Basi nakusii endelea kufuata kipindi cha Magodoro.
Na wewe pia unaweza kuambia nini na unaweza tuambie kwanza taarifa ya habari kuhusu siku ya leo.
Taarifa ya habari kuhusu siku ya leo ni kusema kwamba tungewahimiza wenzetu wa dada wajitume kwenye kazi. Ndio taarifa ya habari ambayo tungetarajia zaidi kwa siku ya leo, kwa sababu tunaona wanawake ni wadogo na tungehimiza wenzetu wanawake waweze kujitahidi, kwa sababu katika kazi ya utangazaji hakuna kibaya zaidi. Yote yanaendeka vizuri kwa yule ambaye anajitolea na kujipatia muda wa kuweza kufanya kazi. Hakuna kibaya zaidi katika kazi ya utangazaji.
Asante na washukuru siku ya leo.
Nasi pia tunakushukuru.
Asante. Bana, ndo tunatoka kupiga story na wakina dada wawili, lakini ngoja nikuvute Abubakar aniingize kiundani zaidi. Unajua hawa ndo wamepata mafunzo kupitia radio ambao walikuwa wakifanya mtihani pale kwenye radio. Bana, tunashukuru sana. Tunaendeleza Sumufu ndio ilitufunza sisi na ndio maana tuko hapa, lakini nao watapambana kwa sababu wametoka hatua ya kwanza, wanasubiri waingie kwenye hatua ya pili. Je, tutawapokea Uvira? Sumufu, kazi yako bwana, ongoza watoto. Basi ndugu mtazamaji, tumeongea na kiongozi wa Radio Kivu ambao walikuwa wakipatia vijana wetu cheti cha utangazaji, na leo tutapiga na story kidogo kwa sababu tena ni mtangazaji mwenzangu kwenye mambo ya FM kwenye 102.0 FM, lakini kwenye Radio Kivu kule wanatutobolea mwamba. Mzee jambo.
Jambo.
Kwa majina tukuite.
Mimi naitwa Lokendo Tenchi Lik, niko kiongozi au directeur wa Radio Communautaire Kivu ambayo inatangaza kwenye 93.0 hapa katika mji wa Baraka.
Unajua watu watategemea sana, tunazoea mashirika mengi kutoka Bukavu, Uvira kukuja hapa kwetu nyumbani na yanakuja kutupa mafunzo kama vile Sumufu kwa upande wa watangazaji inakuja kutupatia mafunzo, lakini ni cha mara kwanza Fizi kuonekana radio yenyewe imejitolea na kufanya hatua kubwa na kutoa cheti ambacho kinatambulisha kama huyu ameshapita mafunzo ya kwanza. Je, ugumu ulikuwa wapi? Kwa sababu sio rahisi sana.
Ni kweli sio rahisi, na ndio maana niseme kwamba nina furaha kubwa. Furaha ambayo ninayo ni kwa sababu tumeanza ya mafunzo ambayo yamechukua muda wa wiki mbili, lakini tumeyakamilisha leo hii. Na tumeweza kumaliza na watu 35. Haikukuwa rahisi kuwakusanya wote, na ukiangalia pia budget haikuwepo kwamba wanaweza wakapewa kitu fulani. Redio imejitoa kutoa ya mafunzo kwa bure ili kwamba vijana wafaidi na kuweza kusaidia redio zingine ambazo ziko katika mji wa Baraka. Niseme kwamba haikuwa kitu rahisi, na ndio maana nina furaha kubwa. Furaha ni kwamba tumemaliza. Pia furaha kubwa ambayo ninayo ni kwa sababu wale ambao tuliwaalika kwenye hii sherehe ya kugabiziana hivi vyeti waliweza kuitikia mwito. Pia furaha nyingine ni kwamba ninaona idadi kubwa ya waandishi ambao wapo hapa ambao watakwenda kusaidia redio zingine sehemu mbalimbali. Hiyo ni inanipa furaha kwa sababu tumeongeza idadi ya waandishi katika tasnia hii ya habari, ambapo watu wameongezeka, vijana wameongezeka, na ninapoona vijana ndio nguvu, wataleta nguvu kubwa katika uandishi wa habari hapa.
Katika mji wa Baraka na pia katika tarafa ya Fizi na hata katika nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Basi watu wengine wanaweza kujiuliza, je, ni wangapi ambao walipata na waliokosa wote wamefaulu mtihani ambao mlipima kwa akili zao?
Ni kweli ukijua mafunzo ambayo tumeyapana ni mafunzo ya utu uzima ambayo tumefanya kila kiwezekanalo ili kwamba hata yule ambaye yuko chini aweze kuelewa nini ambacho anatakiwa kifanye. Nikiwa namaanisha kwamba wote wamehitimu wakiwa wamefaulu vizuri. Hamna ambaye kwamba huyu hajafaulu vizuri, licha kwamba watazidiana viwango kutokana na uelewa wa kila mmoja.
Basi wito gani ambao unaweza kupatia watu ambao wanatutazama muda kama na huu?
Wito niseme kwamba ni kuwapokea hawa vijana kama vile waandishi. Yaani hawa wamepata mafunzo na ni waandishi kama waandishi wengine sasa hivi, kwa sababu wana uwezo wa kuandika, wana uwezo wa kutangaza, wana uwezo wa kuseti mitambo, vitu kama hivyo. Pia ujumbe kwa redio ambazo ziko katika mji wa Baraka, ziko katika tarafa ya Fizi, ziko katika nchi ya Kongo, kuangalia sura za wa vijana na kuwapokea wakati wanapoandikia kwamba ninahitaji nijiunge na kikosi chenu, wawapokee na kuwaajiri, kwa sababu ni watu ambao sasa hivi wamekamilika, waandishi ambao wamekamilika, wako vizuri kufanya kazi kama waandishi wengine. Ni huo ni wito ambao naweza nikautoa.
Asante sana kiongozi.
Haya, nakushukuru sana.
We, kwa majina naitwa Dilwe Safari Alimas Le Métis Noir. Niko parmi ya beba liparticiper ku formation ya journalisme. Tunatoa kwa pongezi sana kwa équipe yenye ilipata wazo ya kuorganiser formation, parce que formation ya kwanza kufanyika mwi vile ya Baraka na ilituimpressionner sana parce que bajeunes ya mingi balikuwa na ile moyo ya kufata hii formation, mais fasi ya kufatia ndo balikuwa bayapati. Mais tunashukuru sana ku RCK kwa kupata wazo na kuanzisha hii formation. Nitoe pendekezo sana kwa bengine wa jeunes wako na nisikia, bakuwe na ile esprit ya kujitolea juu ya kusuivre formation ya journalisme, parce que ukiangalia mingi ma radio ti communautaire ba journaliste ni badogo sana, na nisie ba jeunes ndo tutajinitier juu ya kufaire partir mu journalisme. Kwa hiyo nitoe onyo sana na ni solliciter sana kwa bajeunes bajitokeze kwa wingi kusuivre hii formation. Hii formation tulifaa ilikuwa kwa bure, gratuitement, mais kukiangalia be balijiprésenter ni badogo sana, or que ni vya bure. Kwa hiyo ili inachangia juu radio zetu zikose ba journaliste, or que vilikuwa ni vya bure. Natoa vile vile kwa wafie bakuwe na moyo wa kujitolea na kufanya vitu vya vinaweza leta maavantage mu communauté sa journalisme, parce que utakuwa kuna diffuser na diffusion yako ndio itakuwa na barisha kila mtu na anapata info. Na ukiangalia mu ba journaliste ya hapa kwetu mu ville ya Baraka, banamuke ni wadogo sana, unaweza kuta wanamke ni wachache sana, mais tunaomba tu wakona jitokeza kwa wingi juu ya kusuivre formation. Formation ilianza mzuri na tulimaliza mzuri, na leo tulikuwa mu cérémonie ya remise ya mabrevet na tulipata mabrevet na mamodule, na tukakuwa sie bote tukapewa ile brevet de mérite ya journalisme. Apparemment tuko ba journaliste bebako qualifié juu tulifaa formation na tunayua ama avantage na ma désavantage ya journalisme. Merci.
Naam, ndugu mtazamaji, umesikia mengi ambao tulikuwa na waandishi wa habari ambao wamejikita. Unadhani kuingia kwenye waandishi wa habari, walisema kazi ambayo ni ya kujituma lakini haina malipo. Unaweza karibisha pesa zako kwa sababu ya kupata taarifa za habari. Je, vijana kwetu nyumbani, hili jambo ambalo limeanza tarafani Fizi ni jambo rahisi wala ni jambo zuri? Kama wewe umefurahi, acha comment yako pale, na kama una mtazamo wako basi acha comment pale. Shukrani ziende kwa Radio Ngoma Amani, Radio Kivu, Radio Star, Radio Baraka. Basi mimi Abubakari nimshukuru kwa mitambo yake. Mimi nasema chai, tukutane tena kwa majaliwa.